Naam, huku ni Mwandiga, bado tupo ndani ya mkoa wa Kigoma, lakini kila ikifika mida ya jioni vijana pamoja na wazee huwa wanakaa katika vijiwe mbalimbali ambavyo huwa wanauza kahawa kwa ajili ya kubadilishana mawazo mawili matatu. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado tupo ndani ya ziara ya mbunge viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF, namzungumzia Kiza Hussein Mayeye. Kwa hiyo amefanya surprise kwa ajili ya kupita ndani ya vijiwe hivyo vya kahawa. Kwa hiyo twende tuungane moja kwa moja na Kiza Hussein Mayeye ambaye anapita kuwasalimia wananchi wake kwa ujumla.
Nauliza vipi mambo, masela vipi mambo, masista du vipi mambo, semen bas vipi mambo. Eh bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa, au mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Jamani, habari ya saizi? Eh bwana, huyu tunaye mbele yetu, mbele ya macho yetu, anaitwa Mheshimiwa Kiza Mayeye, ni mbunge wa viti maalum kupitia chama cha wananchi, lakini siku zote amekuwa akija maeneo kama haya.
Mimi naweza nikawa nawafahamu kama mzee hapa na kufahamu kwa sababu nina mabinti wako nimesoma nao, lakini wewe unifahamu. Kwa hiyo nikasema ni vizuri tufahamiane kwa sababu lengo tunajenga na Kigoma ni yetu sote, Mwandiga ni yetu sote. Kwa hiyo nikasema nipite niwasalimie, nipate baraka zenu katika kazi zangu, lakini mnipe changamoto ambazo mnazo ili niweze kuzisemea huko mbele na yale nitakayoweza tuweze kusaidiana.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.